Ni wakati wa furaha, faraja na matumaini kwa kina mama wajasiriamali wa vikundi vya Kusini na Kaskazini Pemba vinavyosimamiwa na TAMWA, Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania, katika mradi wa Weza nambari 2 unaofadhiliwa na Milele Foundation, wakati wakikabidhiwa vifaa mbalimbali vya kuimarisha utendaji wa kazi zao. Kama tunavyowaona pichani, kina mama hao wakiwa katika pirikapirika za kubeba vifaa vyao, wenye bati, wenye mfuko wa saruji, wanaopakia matenki ya maji katika gari na vifaa vingine kama mipira ya maji, jenereta, mota, keni za umwagiliaji maji pamoja na matofali ambayo hayakuweza kufika sehemu ya tukio. Vifaa hivyo ambavyo vilikabidhiwa na mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Hemed Suleiman katika viwanja vya tenisi, amewataka akina mama hao kuhakikisha wanavitumia vizuri vifaa hivyo ili kuweza kufikia lengo lililokusudiwa, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa mabanda ya kuku wa kisasa, ujenzi wa ofisi kwa ajili ya uzalishaji wa bidhaa zao, matenki ya kuhifadhia maji kwa ajili ya umwagiliaji wa kilimo cha mboga mboga, ambapo jenereta na mota husukumia maji hayo. Hiyo ni moja ya juhudi zinazochukuliwa na Milele Foundation, mbali ya kusaidia kina mama hao kwa kuwapa mafunzo mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa, kilimo na ufugaji, pia hutoa vifaa kwa ajili ya kuimarisha utendaji wa kazi zao. Tayari wametoa mashine katika wilaya zote 4 za Pemba za ushonaji wa mikoba. Aidha, kina mama hao wapo waliojikita katika uzalishaji wa mafuta ya alizeti, ambapo kikundi cha Tupate Sote cha Mavungwa kinajiandaa kupokea mashine kwa ajili ya kukamulia mafuta hayo ya alizeti. Akizungumza katika viwanja vya tenisi, mkuu wa mkoa Hemed bin Suleiman amesema serikali inaziunga mkono juhudi zinazochukuliwa na TAMWA, Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania, kupitia Milele Foundation kufuatia sera ya kuwaimarisha wanawake kiuchumi na kuwapunguzia ukali wa maisha.
Tutakutana na tutapata muda mrefu wa kuzungumza vizuri ili tupate kujua matatizo yenu zaidi na sisi tuone namna gani kuweza kusaidia. Serikali ipo tayari kuunga mkono juhudi hizi, na hii sisi ndio kazi yetu. Maana kisema ajira za serikalini hazitoshi, lakini mnajiajiri wenyewe. Mimi nikupongezeni sana, niwaunge mkono kwa niaba ya serikali, niwapongeze sana kwa sababu wamekuwa mstari wa mbele kusaidia kina mama, wamekuwa mstari wa mbele kusaidia maendeleo ndani ya nchi yetu. Na mimi naamini vifaa hivyo tutavitumia kama ipasavyo, lakini pia tutaendeleza juhudi zetu pale tulipofika, tusogee mbele. Wajasiriamali, mimi nilikuwa kwenye wizara inayohusiana na mambo hayo, kwa hiyo wapo wengine na wajua. Sasa hivi kuna maonyesho ya kila pahala. Nje ya nchi tunatoa ruhusa, wanakwenda na serikali tunasaidia. Kwa hiyo fanyeni vitu vizuri, tukutengenezeni mazingira, muuze kwenye masoko hayo ya nje na masoko ya ndani ili mupate manufaa zaidi.
Nikiripoti kutoka Chake Chake Pemba, Zaima TV, jina langu ni Kauthar Ishaq.
Usiache kusubscribe channel yetu YouTube Zaima TV, Twitter ni Zaima TV. Usiache kulike Facebook page yetu Zaima TV pamoja na Instagram Zaima TV.